Mei 10 mwaka 2024. Karibu katika Jambo la Leo. Mimi ni Esther Chilato. Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewataka wabunge kuwahimiza wananchi kuhusiana na utunzaji wa vyanzo vya maji, kwani rasilimali za maji ndio usalama wa taifa. Waziri Aweso ameyasema hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati akihitimisha bajeti ya wizara yake iliyosomwa jana Mei 9, 2024 na kuongeza kuwa hatua hiyo itasaidia kupunguza athari ambazo zimekuwa zikijitokeza za vyanzo vya maji kukauka.
Naendelea kulielekeza, ni marufuku kwa wakurugenzi wa mamlaka zetu za maji kumkatia mwananchi maji siku ya weekend au siku ya sikukuu. Inakuwa ni usumbufu ambao hauna ulazima yoyote. Kwa hiyo maelekezo yapo kisheria ambayo yameainishwa katika haki za mteja katika EWURA. Kwa hiyo ni marufuku kwa mteja wetu ama ni marufuku kwa mwananchi kwa mamlaka zetu za maji kuhakikisha kwamba unamkatia maji aidha iwe weekend au iwe katika kipindi cha sikukuu.
Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum Mwanaidi Ali Khamis ametoa wito kwa Benki Kuu ya Tanzania BOT kutoa elimu ya utambuzi wa noti bandia kwa wananchi, hasa wasioona na viziwi nchini, kutokana na uwepo wa watu wasiolitakia mema taifa wanaojihusisha na utengenezaji wa noti bandia. Ametoa wito huo wakati akizungumza katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe katika mafunzo ya watu wenye uziwi wanaojihusisha na shughuli za uchimbaji wa madini.
Kuna wajanja wengi ambao wanajaribu kutengeneza noti bandia, na kama mtu ambaye haoni ataona kwamba hii noti iko sahihi, lakini mkitoa mafunzo na kuwaelimisha alama na hisia katika noti ile na saini ambazo zimo kwenye noti ile, basi tutaokoa watu wengi na tutaokoa noti bandia ambazo zinotengenezwa na watu ambao hawaitakii mema serikali yetu.
Mratibu wa mafunzo hayo kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT kutoka kanda ya Ziwa Restuta Minja amefafanua dhima ya wao kutoa mafunzo hayo, huku wanufaika wakitoa shukrani kwa Benki Kuu kwa mafunzo hayo.
Na watu wengine wanashika pesa bandia wanapeleka dukani bila kujua, wanaziweka kujua, wanachanganya pesa feki na bandia.
Kwanza nashukuru Benki Kuu kwa kuja kutoa mafunzo ya mambo ya fedha, kwa sababu hapa wilaya ya Bukombe viziwi wengi hawafahamu uelewa kuhusu fedha, mwamko ni mdogo sana. Ndio maana yeye aliomba mafunzo yaje hapa na amefanikisha waweze kujifunza.
Na kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Labour nchini Uingereza Keir Starmer amesema watafutilia mbali mpango serikali ya Conservative wa kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda ikiwa wataingia madarakani. Badala yake chama hicho kimeahidi kuanzisha mkakati mgumu zaidi wa kukabiliana na wahamiaji wasio na vibali, ikiwa ni pamoja na kuanzisha kikosi kazi kipya cha mpakani na kuongeza nguvu ya kupambana na ugaidi. Kwenye hotuba yake aliyoitoa kwenye mji wa Dover kwenye akaunti ya Kent, kiongozi huyo wa Labour Keir Starmer aliitaja sera hiyo ya waziri mkuu Rishi Sunak kama hila tu na matumizi mabaya ya fedha, na kuongeza kuwa mpango huo unaotarajiwa kuanza Julai mosi hautaweza kulidhibiti tatizo. Ili kuweza kupata jambo moja baada ya lingine kutoka sehemu mbalimbali za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza kuingia kwenye tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz, bila kusahau mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube, TikTok pamoja na X. Mimi ni Esther Chilato.
Jambo la Leo.